Klabu ya Simba bado haijapokea ripoti ya mwalimu kuhusu nani anabaki na nani ataondoka kikosini humo, lakini mpaka sasa timu hiyo ina imani kubwa na uwezo wa wachezaji wao vijana, akiwemo Pape Ousmane Sakho ambaye ametoka kwenye majeraha muda so mrefu sana, na tumeona pia akiperform katika baadhi ya mchezo kama mchezo ambao amecheza na JKT Tanzania. Ni moja kati ya wachezaji ambao walionekana kufanya vizuri sana. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambao umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Sasa unaambiwa nadhani pia hata sisi Talent Online TV mchana tuliweza kukusogezea update kuhusiana na wachezaji watano ambao wanapigwa panga pale Msimbazi kwenye usajili huu wa dirisha dogo. Miongoni mwao hata jina la Pape Ousmane Sakho lilikuwepo, lakini sasa taarifa zilizopo ni kwamba klabu ya Simba bado haijapokea ripoti kamili ya mwalimu kuhusu nani anabaki na nani ataondoka kikosini humo. Ila mpaka sasa unaambiwa timu hiyo ina imani kubwa sana na uwezo wa wachezaji wao vijana. Hapa nikimzungumzia Pape Ousmane Sakho, lakini pia Peter Banda. Sasa unaambiwa Sakho, tunafahamu wote ametoka kwenye majeraha, lakini pia mchezo wa JKT Tanzania ni moja kati ya wachezaji ambao pia walifanya vizuri sana. Sasa unaambiwa benchi la ufundi na hata bodi ya wakurugenzi wanamtazama kama mbadala wa muda mrefu klabuni hapo, akiwa na kandarasi ya miaka 3. Kwa hiyo zile taarifa kuhusiana na jina lake kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wataweza kuondoka pale Msimbazi kwenye usajili huu wa dirisha dogo, unaambiwa sio kweli kwamba Simba wanataka kumwacha Sakho. Na jambo la uhakika pia ni kuwa Simba haitokuwa na mambo mengi sana kwenye dirisha hili la usajili, zaidi ya maingizo machache sana. Pia kama umefuatilia update ambayo nilikusogezea kuhusu changamoto ya madirisha kufunguliwa, tunafahamu la kwetu hili dogo limefunguliwa, lakini mengine yana kwa nchi nyingine hususan za Afrika atafunguliwa Januari. Kwa hiyo kubwa zaidi ndo issue hiyo iliyopo kwamba Sakho hawezi kuondoka na Simba bado wana imani naye. Tunaambiwa na benchi la ufundi, lakini pia hata bodi ya wakurugenzi wanamtazama kama mbadala wa muda mrefu klabuni hapo, akiwa na mkataba ama kandarasi ya miaka 3. Kubwa zaidi pia unaambiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatazamwa kwa jicho la tatu kama mbadala wa aliyekuwa kiungo fundi wa klabu ya Simba Sport Club Clatous Chama, ambaye pia naye kwenye usajili ambao huu umefunguliwa tarehe 15 mwezi huu wa 12 ametajwa kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanarudi pale Msimbazi baada ya kuonekana kule Morocco alipokuwa anaipigia RS Berkane, kuonekana kwamba haperform vizuri ama hapati nafasi ya kucheza. Sijajua changamoto ni nini. Changamoto zimekuwa zikitajwa ni nyingi sana, ikitajwa kwamba hali ya hewa, lakini pia changamoto ya familia yake. Maneno yamekuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii na pia kwenye kurasa mbalimbali za michezo huko mitandaoni. Sasa nini ambacho kitajiri? Basi endelea kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Hakikisha kwamba unagusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Kama bado huja tufuatilia Instagram kama nilivyokuambia hapo, basi ndo muda wako sasa. Lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Mimi niseme sina la ziada. Hii ni Talent Online TV update, lakini pia Talent Online TV. Asante na nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante.